Nayo shughuli ya kuopoa miili ya watu wawili waliofariki baada ya gari lao kutumbukia katika mto wa Nyamindi kwenye daraja la Kaboro huko Gichugu, kaunti ya Kirinyaga inaendelea. Wawili hao walikuwa ndani ya gari lilokuwa limebeba vigingi. Gari hilo lilikatika breki na kuanza kurudi nyuma kisha kutumbukia mtoni. Kwa mujibu wa polisi, gari hilo lilikuwa na watu watano. Watatu walifaulu kuruka nje huku waliosalia wakikwama kwenye gari hilo. Wakazi wa vijiji vya Karucho na Mbiri wamekita kambi kando ya mto huo wakisaidia kutafuta miili hiyo.
Jana usiku kuna gari ilianguka kwa hii mto Nyamindi na ilikuwa imebeba mbao. Ilikuwa inajaribu kupanda hii mlima ikielekea pande ya Karucho. Sasa ikashindwa na kupanda, ikarudi nyuma, ikaanguka kwa mto. Saizi shughuli ya kuitafuta ndio inaendelea.
Kwa hii daraja hakuna barrier, so gari haijapatikana, hatujapata watu wa kutusaidia kuitoa. So tunaomba wenye mnaweza tusaidia kuitoa huko ndani, mkuje mtusaidie tuitoe kwa mto.
What happened is that there was that accident. The unfortunate thing is that our roads are terrible. That person wanted to go to the other side because the other road is not passable. We are only requesting that if somebody would come and think about us, because we are lost. We have nobody to think about us. The roads are bad. There are so many garis. So if the roads were okay, that accident would not have happened.